Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara. Bado tuko kwenye habari za Ibilisi na Adam baba yetu. Na kwa kweli Allahu Akbar, yani sura ya kwanza kwenye Qur'an inatuhadisia mwanzo wetu. Al-Qurtubi katika hii aya ya 34 katema cheche kubwa kubwa na elimu nzito. Mimi binafsi kuna mengi mapya nimepata na mawaidha mengi. Kwa hiyo tusikie sasa kwa pamoja sote tuone kama sisi tutapata hayo mapya. Wa idh qulna lilmalaika usjudu li Adam, tumewambia malaika msujudieni Adam. Ma maana sujud? Ya kwanza, sujudu kwenye lugha ya Kiarabu maana yake ni sujudu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni asujudu, maanahu fi kalami al-arabi at-tadhallul wal-khudu'. Katika lugha ya Kiarabu kusujudu maana yake ni kujidhalilisha na kunyenyekea, ndio maana kusujudu. Kwa hiyo kila mtu akisujudu, akinyenyekea na akajidhalilisha kwa mtu akasema amemsujudia, ingawa hata mwili wake haujafanya harakati yoyote. Lakini mara nyingi maana ya kilugha ya itizamu inatazamaga maana ya matumizi kisheria. Kisheria au kimatumizi, asujudu ghayatuhu wadhu alwajhi, ghayatuhu wadhu alwajhi bil ardi. Ukiweka tu uso wako ardhini, wewe umesujudu. Ni ibada jalila tukufu, Allah anaipenda sana, kwa sababu unaweka kitu ambacho ni sharifa, ni kitukufu sana kwenye mwili wako chini, kwenye sehemu ambayo ni ya udhalili, sehemu ambayo tunaweka miguu ni chini, kisha wewe unaweka uso wako chini kwa sababu ya kumsujudia Allah. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, ni jambo likubwa sana. Ndio maana Allah anasema muombe dua kwenye sijida itakubaliwa. Muombe Allah, dua yako kwenye sijida itakubaliwa, kwa sababu wewe unapotaka Kujisitiri mwilini mwako, unaachaga uso wazi, hauwezi kusitiri uso. Hiyo yote ni dalili ya kuonyesha kama uso ni sehemu tukufu ya mwanadamu. Sasa mpaka Allah awaamuru malaika wamsujudie Adam ni dalili kwamba Adam na wanaye ni bora kuliko malaika. Anasema waziwazi Qurtubi, istadalla man faddala Adama wa banihi biqawlihi ta'ala lilmalaika. Katika hii aya wamechukua dalili waliomfadhilisha Adam na watoto zake mbele ya malaika. Qalu wa dhalika yadullu ala annahu kana afdala minhum, na hiyo ni dalili kwamba walikuwa ni bora. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kama wanadamu ni bora kuliko malaika. Mpaka Ibn Kathir anasema wa hadhihi karamatun adhimatun min Allahi ta'ala li Adama imtanna biha ala dhurriyyatihi haythu akhbara annahu ta'ala amara almalaikata bisujudi li Adam. Na hii ni karamu kubwa, yani ni utukufu mkubwa Allah alimpa Adam na watoto zake kwa kutuhabarisha kama malaika walimsujudia Adam. Waqad dalla ala dhalika ahadithun aidan kathira, na zipo hadithi ziko nyingi sana zinaonyesha kwamba Adam alimsujudia, malaika alimsujudia Adam. Hadithi ya Musa alayhi salam, rabbi arini Adama alladhi akhrajana wa nafsahu min aljanna. Musa aliwahi kumwomba Allah dua, nataka unionyeshe Adam ambaye kajitoa mwenyewe peponi, kajitoa na hakutukumbuka hata watoto zake, na watoto zake tukatoka tunateseka hapa duniani, tuoneshe nani, nionyeshe nani. Falamma jitamaa bihi qala, Allah kataka Musa amuone baba yetu wa kwanza, kwenda kuongea na watu wenye umri mkubwa. Usijioni kama uko na rai kadhaa utawaangusha. Watu wenye umri mkubwa walibobea hasa kwenye elimu ni watu wa kupewa heshima zao. Kuwa makini sana unapotaka kumtweza mtu mwenye kukushinda umri, unapotaka kumwangusha mtu anakushinda umri, kuwa makini sana, hata kama amekosea. Watu leo hatuna adabu katika Kirundi chetu, wasikia hagagataba, unamwita mtu mkubwa hivyo. Falamma jitamaa bihi qala, alipojaliwa kukutana na Adam, Musa alimlaumu akamwambia, anta Adamu alladhi khalaqahu Allahu biyadihi, wewe ndio Adam ambaye Allah alikuumba kwa mkono wake. Wanafakha fihi min ruhi, na akakupulizia katika rehe yake, katika roho yake. Wa asjada lahu malaikata, hapa ndo mahala shahidi, akawaamuru malaika wake wakusujudia, malaika wakakusujudia. Kisa kikaendelea na ni kisa kitamu, lakini tuna yengine makubwa. Lakini Qurtubi kana kwamba anamili kwa wale watu wenye wanaona kama binadamu si bora kuliko malaika. Nimkuta hii kauli ameirad na kutumia pumzi nyingi ya kuibomoa na kutoa dalili nyingi za kuonyesha kama binadamu si malaika.
si bora kuliko malaika. Akasema hii aya ya malaika kumsujudia Adam sio dalili kwamba Adam ni bora kuliko malaika. Waljawabu, tunajibu hii aya, Allah alipomwambia usjudu li Adam, usjudu li mustaqbilina wajha Adam. Sasa anasema Qurtubi, eti Allah hakumwambia Adam, hakuambia malaika msujudie Adam, bali Allah aliwaambia malaika nisujudieni mimi Allah mkimwelekea Adam. Mahadha ya Qurtubi rahmatullahi alayhi, Allah akuhurumie. Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati liman
Adam.
sujuduni Adam. Ya Qurtubi anamwambia usjudu li mustaqbilina wajha Adam. Tunampa udhuru, tunampa udhuru. Kuna wakati mtu anaweza kuwa na dalili mbele ya macho lakini asione. Wa huwa kaqaulihi ta'ala aqimi salata liduluki shams. Anasema hii aya mfano wake ni mfano wa ile aya nyingine. Allah amesema simamisheni swala, simamisheni swala jua litakapomili, ay inda duluki shams. Eti Allah hajasema eti watu wasali wakati, yani wasalie jua kumili, na ndio aya hajasema wamsujudie Adam. Kaendelea anatoa dalili kubomoa kauli hiyo akisema wanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nitakapompulizia roho yangu Adam angukeni kifudifudi msujudie. Ai faqa'u li inda itmami khalqihi, eti mniangukie mimi Allah pindi nitakapomaliza kumuumba. Waqad bayyana anna almasjud lahu la yakun afdala min as-sajid bidalil qibla. Anachukua dalili anasema ni kama tu qibla, yani Kaaba. Si tunasujudu kwenye Kaaba. Je, Kaaba ni bora kuliko watu? Amezungumza huko nyuma, sikunukuu kauli yake, alisema kwamba Kaaba sio bora kuliko mitume, lakini tunaisujudia. Bali ipo hadithi sahihi, Mtume aliwahi kutizama Kaaba akamwambia Kaaba eti kumuua Muislamu mmoja ni mbaya zaidi kuliko kubomoa Kaaba. Damu ya Muislamu ambao watu wanachezea, tamlipua, nitaua huyu kibaraka. Kwa hiyo anasema hiyo sio dalili kama Adam ni bora kuliko malaika, ni kama tu Kaaba, watu wanasujudu kwenye Kaaba, so wamsujudia Allah, wanaelekea Kaaba. Kisha akaendelea kutumia pumzi kwa kweli Qurtubi kutetea kauli ya kwamba wanadamu sio bora kuliko malaika. Akasema fa in qila, mtu akisema fa idha lam yakun afdala minhum fama alhikmatu fi al-amri bisujudi lahu, ikiwa kwamba Adam si bora kuliko malaika, sasa kwa nini Allah aliwaambia malaika msujudie? Qila lahu, tunamwambia innal malaikata lamma sta'adhamu bitasbihihim wa taqdisihim amarahum bisujudi lighayrihi liyuriyahum istighna'ahu anhum wa an ibadatihim. Tunamjibu tunasema hikma ni kwamba Allah tabaraka wa taala alipoona malaika wameona la, sisi ndo watu ambao tunamsabih Allah, sisi ndo watu ambao tunamsabih Allah, wakaona kama ni viumbe wakubwa sana mbele ya Allah. Ndipo Allah akataka kuwaonyesha malaika, mimi sina haja ya hiyo ibada yenu, msujudeni Adam. Waqala ba'dhum ayyaru Adam wastasgharuhu wa lam ya'rifu khasa'isa as-sun'i bihi faumiru bisujudi lahu takrima. Na wengine wanasema ni kwa sababu walimdharau Adam, hawakujua mambo yake ya pekee ya kuumbwa kwake. Adam alipoumbwa iko na jambo la pekee yeye peke yake, hakuna mtu mwingine, hakuna kiumbe mwingine kuna jambo siku aliumbwa. Mnalijua
Kwa khalifa
watu wengi wakhalifa wana wako wengi tu, jambo khasa ambayo Allah alipomuumba Adam ni Adam tu.
mshishi
Sisi tutakulizwa na roho ya Allah, tutakulizwa roho ya
Muumba kwa mikono yake.
alimuumba kwa mikono yake. Hili ni jambo khasa kwa Adam. Sasa kana kwamba malaika hawakuzingatia hilo, ndipo Allah akaona kama mkuzingatia msujudieni. ويحتمل أن يكون الله تعالى أمرهم بالسجود له معاقبة لهم على قولهم أتجعل فيها من يفسد فيها. Anasema huenda pia Allah anaweza kuwa aliwaamrisha wamsujudie Adam kwa kuadhibu kwa kauli yao waliposema unataka kuweka duniani mwenye kufanya ufisadi. Alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, anataka kuweka khalifa ardhini. Wakana alima minhum annahu in khatabahum annahum qailuna hadha faqala lahum inni khaliqun basharan min tin. Hizo zote ni kauli Qurtubi anataka kuonyesha kama malaika si bora kuliko wanadamu si bora kuliko malaika. Kisha akanukuu kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas anasema fa in qila faqad istadalla Ibn Abbas ala fadl al-bashar bi anna Allah ta'ala aqsama bi hayati rasulihi sallallahu alayhi wasallam faqala la'amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Ibn Abbas amestadili kwamba wanadamu ni bora kwa sababu Allah aliapa kwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'amruka, kwa umri wako Muhammad, innahum la fi sakratihim ya'mahun, wao kwenye ulevi wao wamepumbazika. Waamanahu min aladhabi biqawlihi, na Allah akamaminisha mtume kama hatuadhibiwa kwa kauli yake, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Allah kusamehe madhambi yako yaliyotangulia na atakayochelewa. Waqala lilmalaika, lakini malaika akasema neno likali dhidi yao, waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam, atakayethubutu katika malaika kusema kama yeye ni Mungu tamuingiza motoni. Kwa hiyo aya za kuhusu watu zinaelekesha, Allah anasema vizuri, lakini malaika kazungumza kauli nzito. Qurtubi akaendelea akipangua hizi dalili, akasema kuapa kwenye umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana ndio kama wanadamu wanakuwa bora kuliko malaika, kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala japo hajaapa kuhusu malaika, je, Allah aliapa kuapia nafsi yake? Hajaapa. Allah hajaapia maisha ya nafsi yake, ndio anakusudia eti innama lam yuqsim bihayati almalaika kama lam yuqsim bihayati nafsihi subhanahu, kama jinsi Allah hakujiapia kwenye maisha yake ndivyo basi hakuapia malaika. Falam yaqul amri, Allah hajawahi kusema na hapa kwenye umri wangu. Kisha Allah aliapia mbingu, akahapa kwa ardhi, hajaapa kwa arshi. Haina maana kwamba mbingu na ardhi ni bora kuliko arshi, ni bora kuliko pepo. Wa aqsama bitini wa zaitun, akahapa kwa matunda ya tini na zaituni. Haina maana kama inakuwa bora. Ama kauli nzito Allah alizungumza kuhusu haki ya malaika, waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi Atakayesema katika malaika mimi ni Mola kinyume na Allah atamuingiza motoni. Ni kama jinsi Allah alivyowaambia malaika mitume, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, mkifanya shiriki mtaporomosha vitendo vyenu, mtakuwa miongoni mwa watu wenye kukhasirika. Kama pote Imam Qurtubi mimi nimuelewa kama anamili kwa ile kauli ya kusema kama wanadamu si bora kuliko malaika, lakini dalili zake ziko nyingi. Kuna darsa limoja tuliwahi kulitoa dalili za kuonyesha kama binadamu ni bora kuliko malaika, na Ibn Taymiyyah akasema ndio kauli ya wengi katika watu wa Sunna, kwa binadamu ni bora kuliko malaika inshallah. Na haya katika masail ya aqida ambayo wametofautiana ulama wa Sunna. Mara nyingi kwenye madhehebu ya Sunna huwa watofautianaje kwenye aqida, ndio maana inaitwa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ahlus Sunna maana yake watu wenye kufuata sunna za Mtume, aljamaa wenye wako pamoja, hawatengani, hawatofautiani. Maana yake hawatofautiani kwenye aqida, isipokuwa ndogo, kama Allah anapotoka, Allah anaposhuka kwenye mbingu ya ardhi mwisho wa usiku, arshi inabakia ina hayupo, inabakia wazi au anakuwepo. Ni masala katika masala wametofautiana ulama wa sunna, kama je, mtume alimuonaga Mola wake hawakumuona, wanatofautiana na haya masaili hapo, lakini madogo, ndio maana wakaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kuna masala nimewahi kuulizwa, mtu mmoja amenitumia ka clip kashewa Tanzania, anasema malaika hawakumsujudia Adam kwa kuweka paji la uso chini kama jinsi tunavyojua. Sasa nikafurahi kuona masala nimeyaona. Alilmu aziz, ili mtu isome. Anasema Qurtubi, wakhtalafa an-nasu fi kayfiyati sujudi al-malaikati li Adam ba'da ittifaqihim ala annahu lam yakun sujud ibada. Wametofautiana watu, yani ulama, sifa ya Adam kusujudiwa na malaika. Wamekubaliana kama ilikuwa sio kumwabudu malaika, hawakumwabudu Adam, shakubaliana, lakini alimsujudia vipi? Faqala aljumhur, wengi katika jamhur, wengi katika ulama wanasema kana hadha amran lilmalaika biwad'i aljibah ala al-ard, Allah aliwaamrisha malaika kuweka paji la uso ardhini, kasujudi almu'tad fi swala, kama sijida tunaijua sisi la ndani ya swala, ndivyo jinsi malaika Allah alivyoamrisha msujudi Adam, li'annahu dhahiru min as-sujudi fi al-urfi wash-shar'i, kwa sababu tunaelewa kiada kusujudu maana yake na kisheria. Wa ala hadha qila kana dhalika sujud takriman li Adama wa idharan li fadlihi wa ta'atan lillahi ta'ala. Na ndio maana wakasema hapa inaonekana kwamba Allah alimkirimu Adam. Kwa hiyo tofauti kule kule kama Adam ni bora kuliko malaika. Waqala qaumun, lakini kuna watu wamekhalifu, lam yakun hadha as-sujud al-mu'tad al-yawm alladhi huwa wad'u al-jabha ala al-ard walakinahu mubqan ala asli al-lugha. Wengine wakasema eti hakumsujudia kama kitu tunavyoelewa sisi kusujudu kwa ajili ya uso. Fa innahu min at-tadhallul wal-inqiyad, kama maana yake kilugha, yani wamezalilika tu, ay ikhda'u li Adam wa aqiru lahu bil fadli fasajadu ay imtathalu ma umiru bihi, kana kwamba Allah aliwaambia jidhalilisheni kwa Adam na mnyenyekeeni na kubalini fadhila zake, wakawa wamechukua amri ya Allah, lakini hawakuweka paji la uso ardhi. Hiyo basi kauli ya pili, lakini kauli ya kwanza ndio sahihi, kwa sababu hiyo kauli ya kusema kama hakusujudu kuweka paji la uso, dalili kwapi? Dalili ya lugha, kitu cha kisheria, lugha ya sheria inatangulizwa mbele ya lugha ya kawaida. Kwa hiyo wale wanasemaga kwamba malaika wakumsujudia Adam sijida sijda tunayojua hawajapatia inshallah. Mas'alatun jamilatun jiddan, pamoja mas'ala nyingine mazuri. Wakhtulifa aidan hal kana dhalika as-sujudu khasan bi Adam alayhi salam fala yajuzu as-sujudu lighayrihi min jami'i al-alam illa lillahi ta'ala. Fatofautiana, je, sasa mbona nyinyi mnatuambiaga kusujudia kiumbe kinyume na Allah ni shiriki? Sasa mbona tunaona Adam amesujudia? Kwa hiyo malaika walifanya shiriki? Qurtubi anasema wametofautiana ulama. Je, hii sujud ilikuwa ni khasa kwa Adam? Haijuzu mtu mwingine kumsujudia ulimwenguni isipokuwa Adam? Am kana jaizan ba'dahu ila zamani Yaqub alayhi salam, au sijida imeendelea kujuzu kwa kinyume na Allah mpaka wakati wa Yaqub? Kwa sababu ya sura Yusuf Allah tunukulia anasema warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada. Yaqub na mke wake na familia yote ya kwake walikwenda Masri kujua kama Yusuf yuko kule, akawarufaisha wazazi wake juu, akawaweka juu kwenye kiti chake cha enzi, wakaanguka wote kifudifudi wakamsujudia Yusuf. Katika Qur'an, fakana akhiru ma ubiha min as-sujudi lilmakhluqin walladhi alayhi al-akthar annahu kana mubahan ila asri rasulillah. Kwa kuna wengi wanaona kama sijida kinyume na Allah ilikuwa inakubalika huwa wakati wote kuanzia Adam mwishoni mpaka wakati wa Mtume swalla sallam. Wengi wanasema hivyo. Wa an ashabahu qalu lahu hina sajadat lahu ash-shajaratu wal-jamal nahnu awla bisujudi laka min ash-shajarati wal-jamal ash-sharid. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusujudiwa na mti. Alikuja mbedui akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mtume? Mtume akamwambia ndio. Akamwambia dalili yako nipe dalili kama mtume kuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama bedui, akana bedui dalili za kiakili haziwanufaishi, hazielewi. Akaambia nenda kwa ule mti ule uambie uje, Muhammad anauita. Ndio akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba lisanu halihi yaqul, ulimi wa hali yake unasema uko na nikejeli mtu za kufuata aje kimti kikubwa. Akamwambia ndio kakiite, kada kuita ile mti, mti ukaja ukaja ukaja, eti mti Muhammad anakuita, mti ukangoka ukaja mpaka mbele ya mtume ukasujudu. Ni kisa kipo katika vitabu vya elimu. Kwa hiyo na kisa kingine cha ngamia. Mtu mmoja alikuja msikitini, mtume kwa na maswahaba akaambia, inna li, niko na ngamia fahlani, niko na ngamia mbili dume zimekuwa korofi, zimegoma ndani. Nilikuwa naomba uniombee dua Allah azidhalilishe zinitii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tawadhu yake na kupenda kusaidia watu akamwambia, qumu maana, simameni pamoja nasi, simameni pamoja nasi. Wakasimama wakaenda kwenye nyumba ya yule jamaa. Kama yule mtu anamwambia Mtume, mimi nikuja tu kukuomba niombee dua, lakini Mtume anataka kuonesha waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, ukiwa kwenye haja ya ndugu yako Allah na yeye atakuwa kwenye haja yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kwenye nyumba ya yule jamaa. Alipofika nyumba ilikuwa ilifunga, yule jamaa akamwambia, ngoja kwanza Mtume, tusifungue mlango, ni ngamia ziko na ukorofi sana, zinaua. Kawaida ngamia inauaga, yani kuwa makini sana, tutazame jinsi ya kufungua. Maana mimi nikitaka kufungua naanza kufungua taratibu, najiandaa jinsi nitapiga kamba. Mtume akamwambia fungua, fungua, usijali, usiogope. Yule jamaa alipofungua mlango, zile ngamia zikaja kwa spidi kubwa. Ya kwanza ilipofika tu pale mbele ya Mtume swalla salam, ikafika na ilipomwona tu Mtume ikafika na sujudi. Ya pili tena kuja sasa kumalizia maisha, kuona ni Mtume kafika na sujudi. Ndio maswahaba akamwambia Mtume, fahlani la yaqilani sajada lak afala nasjudu lak, dume mbili hazina akili zinakusujudia, haoni kama sisi tuna haki ya kukusujudia? Faqala lahu, Mtume akamwambia, la yanbaghi an yusjada li ahadin illa lillahi rabbil alamin, haifai kumsujudia yeyote isipokuwa Mola wa ulimwengu. Rawa Ibn Majah fi sunanihi wal Busti fi sahihihi an Abi Waqid qala. Na dalili nyingine Mtume alikataa kumsujudia, lamma qadima Muadh ibn Jabal min ash-Sham sajada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muadh alipotoka Yaman akaja kwa Mtume akamsujudia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha? Mtume akamwambia Muadh, nini? Afanya nini? Faqala ya Rasulullah, qadimtu ash-Shama fara'aytuhum yasjuduna li batariqatihim wa asaqifatihim faradtu an af'ala dhalika bika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nilitoka huko Sham nikakutana wanawasujudiaga wapadiri wao Wakristo na Wayahudi, nikaona kama wewe ndio aula kuliko mapadiri. Qala fala taf'al, Mtume akamwambia usisubutu kufanya tena siku nyingine hivyo. Fa inni law amartu shay'an an yasjuda li shay'in la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwaga mimi nitamwamuru mtu kumsujudia mwingine, ningemwamuru mwanamke kumsujudia mme wake, ningemwamuru mwanamke kumsujudia mme wake. La tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zawjiha. Kisha Mtume akasema mwanamke hawezi kutimiza haki ya Mola wake mpaka atimize ya mume wake. Kana kwamba nataka kusema hivi, Allah hakubali ibada ya mwanamke mpaka atimize haki ya mume wake. Nimewahi kuulizwa hii swali, eti ni kweli ibada ya mke haikubaliwi hadi mume wake amridhie. Swali limoja kama hiyo, watu wakachukua katika hii hadithi dalili kama hiyo, lakini hii hadithi haina dalili. Ni kwamba mwanamke akimkosea mume wake Allah anamkasirikia, na hadithi hii nimeiona, inabidi tena kuihakikisha usahihi wake, turudilie tena yale masala. Kisha kaendelea mtu anasema, hatta law saalaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'u, hadi mume akimhitaji mke wake na yeye kuna kwenye kipandwa, basi amsikie. Lafdhu al-Busti, au ni matamshi ya Imamu Ibn Hibban al-Busti. Kisha akafika nafasiri al-Qatab, akasema anna al-araba ya'izzu indahum wujud kursi lilwilada fayahmiluna nisaahum ala alqatab inda alwilada, eti Waarabu ilikuwa ni vigumu wao kupata kiti cha mzazi, yani mwanamke anapotaka kuzaa kupata kiti cha yeye kukaa azae, wakawa wanamuweka kwenye alqatab. Alqatab ni rahlun saghirun ala qadri sanam, yani ni kakipando au kakiti kadogo kako sawasawa na mpando ule wa ngamia. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha fadhila ya mume kwa mke. Wa fi ba'dhi turuqi Muadh wa naha an sujudi lilbashar wa amara bil musafaha. Na katika baadhi hadithi hii ya Muadhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadhi, Allah alikataza kumsujudia binadamu na akapendekeza kumpa mkono. Jambo lingine, masala nyingine muhimu yanasemwa, watu wanapiga visa, tuyasikie kwenye vitabu vya elimu. Je, Ibilisi ni malaika? Anasema wengi katika ulama, Ibn Abbas na Ibn Mas'ud na Ibn Jurayj na Ibn Musayyab na Qatada na wengine wanasema wa huwa ikhtiyaru Sheikh Abi al-Hasan ورجحه الطبري وهو ظاهر الآية. قال ابن عباس، Ibn Abbas anasema wa kana ismuhu Azazil, Ibilisi akaitwa Azazil. Wa kana min ashrafi almalaika wa kana min alajnihati alarba'a thumma ublisa ba'du. Ibilisi zamani alikuwa anaitwa Azazil, alikuwa ni katika malaika watukufu. Wale malaika wako na mabawa manne. Malaika ni kabila tofauti. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Shukrani za kwake Allah ameumba mbingu na ardhi na akawajalia malaika ni wenye mbawa tofauti. Kuna malaika wana mbawa mbili mbili tu, kuna wengine wako na mbawa tatu, kuna wengine wako na nne, na Jibril kuna mbawa 600. Kwa hiyo inasema kwamba Ibilisi alikuwa katika wale malaika wako na mbawa nne na alikuwa ni katika malaika watukufu, lakini baadaye akageuzwa Ibilisi, ile jina lake likavutwa. Ibilisi maana yake mushtaqun min al-iblas wa huwa al-ya's min rahmatillah. Ni neno Iblis ni neno chimbuko lake ni neno la Kiarabu lisemalo iblas. Iblas maana yake ni mtu aliyekata huruma, aliyekata tamaa kwenye huruma wa Allah tabaraka wa taala. Na Ibn Abbas pia akasema kana iblisu min almalaika falamma asa Allahu ghadaba alayhi fala'anahu fasara shaytan.
eti Ibilisi alikuwa ni malaika, alifanya maasi, Allah kamlaani akageuka sheitani. Qatada anasema annahu kana min afdali sinfin min almalaika yuqalu lahum aljinna, alikuwa ni katika kundi la malaika tukufu lilikuwa linaitwa jinna. Said ibn Jubair anasema inna aljinna sibtun min almalaika khuliqu min nar wa iblis minhum. Iblis. Eti kuna majini ni wajukuu wa malaika walioumbwa kwenye moto na Ibilisi kwa miongoni mwao, lakini malaika wengine wameumbwa kwenye nuru. Lakini kauli ya pili inasema Iblisu abul jinn kama an Adam abul bashar walam yakun malaka. Ibilisi ni baba wa majini kama jinsi Adam ni baba wa watu, wala hakuwa malaika. Na inapokelewa kwa Ibn Abbas anasema na jina lake Ibilisi alikuwa anaitwa Al-Harith. Na sehemu nyingine Qurtubi anasema, kwa sababu mtu anasema mbona mmesema Azazil, hivi unasema Al-Harith, mbona mnajigonga? Anasema eti kwenye lugha ya Kiarabu anaitwa Al-Harith Iblis, hicho kipindi, lakini kwenye lugha za kigeni ndio anaitwa Azazil, kwa sababu Azazil sio neno la Kiarabu. Baadhi ya watu wa usuli wanasema kana min aljinni alladhina kanu fil ardi wa qatalahum almalaika fasabawhu saghiran wa ta'abbada ma'a almalaika wa khutiba. Ibilisi alikuwa ni jini duniani, wale majini walikuwa duniani kabla ya watu, wakafanyaga maasi, Allah akatumiaga malaika wakawa wamemkamata mateka Ibilisi angali kimdogo, akaenda kuishi na malaika, Allah akawa anamsemeza. Wahakahu Tabari an Ibn Mas'ud, Imam Tabari amenukuu kauli ya Ibn Mas'ud, na hii ndio kauli mashuhuri, ndio kauli inajulikana sana. Qurtubi kana kwamba anatetea kama Ibilisi katika malaika, anasema wahtaja ba'd ashabi hadha alqawl bi anna Allah jalla wa azz wasafa almalaika faqala. Watu ambao wanasema kama Ibilisi si katika malaika wanajitetea kwenye kauli ya Allah aliposema akiwasifia malaika, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika huwa hawamuasi Allah na wanafanya hawamuasi Allah kwenye aliyoamrisha na wanafanya aliyoamrisha. Wa qawluhu ta'ala, na kauli nyingine inaonyesha kama Ibilisi malaika ni pale penye Allah anasema illa iblisa kana min aljinn, Ibilisi ni jini, wal jinnu ghairu malaika, na majini si malaika. Kisha hii kauli Imam Qurtubi akaleta majawabu ya kuibatilisha, akasema eti haikatazi Ibilisi awe malaika kisha atolewe kwenye malaika kwa maasi yake, kwa sababu Allah la yusalu amma yaf'al, haulizwi afanyayo. Walaysa fi khalqihi min nar wala fi tarkibi shahwa hina ghadiba alayhi ma yadfa anhu min almalaika. Lakini kuna watu wanasema Ibilisi hawezi kuwa malaika kwa sababu Ibilisi yuko na matamanio. Ibilisi ni kama binadamu ana matamanio, atakuwa malaika aje? Malaika wana matamanio? Wanajibu wanasema haikatazwi Allah kumpa matamanio alipomkasirikia, akampa matamanio na matamanivu ili ashindwe kuweza Kuvumilia amwasi Allah aingie motoni. Anaijibu hiyo kauli. Na wengine wakasema Ibilisi hawezi kuwa malaika, kwa sababu malaika waliumbwa kwenye nuru, Ibilisi aliumbwa kwenye moto. Akaendelea na tetea, anasema haikatazi na hiyo. Wa qawlu man qala innahu kana min jinni al-ardi fasubiya faqad ruwiya fi muqabalati anna iblisa huwa alladhi qatala al-jinna fi al-ardi ma'a jundi min al-malaika. Dalili nyingine wanasema kama Ibilisi si katika malaika, wanasema Ibilisi alikuwa anaishi duniani na majini, malaika wakatumwa na Allah wakamchukua mateka. Lakini anasema Qurtubi, mbona kwa kauli nyingine na imetangulia kauli isemayo kwamba Ibilisi ndiye alitumwa kuja kuwa atakie majini walikuwa duniani, akawaua, akajigamba. Na ameleta hadithi au alileta maneno marefu Ibn Kathir akinukuu kwa Ibn Jarir kuonyesha kisa cha Ibilisi kujigamba ni kwa sababu alipewa kazi ya Allah kubwa, mpaka akasema hakuna mtu ashakapata hii kazi kama hii kazi yenyewe napata mimi. Ibn Kathir anasema eti faba'atha Allahu ilayhim iblisa, anasema eti anasema khuliqat aljinnu alladhina dhukiru fi alquran min marijin min nar wa huwa lisanu an-nari alladhi yakunu fi tarafiha idha lahabat, majini yaliumbwa kwenye moto, kwenye ulimi wa moto. Wa khuliqa al-insu min tin, na wanadamu wakaumbwa kwenye matope. Wa khuliqat al-malaikatu kulluhum min nurin ghaira hadha al-hayy, na malaika wote wakaumbwa kwenye nuru. Tuanzie hadithi juu kwanza ya Ibn Abbas, kana iblisu min hayy min ahya'i al-malaika yuqalu lahum al-jinn, eti Ibilisi alikuwa katika kabila na kijiji cha malaika wanaoitwa jini. Khuliqu min nari samum min baini malaika, wameumbwa kwenye moto, hapana malaika wengine. Wa kana ismuhu Alharith, jina lake alikuwa anaitwa Alharith Iblis. Wa kana khazinan min khuzani aljanna, alikuwa katika walinzi wa peponi. Qala wa khuliqat almalaikatu kulluhum min nurin ghaira hadha alhayy, malaika wote wakaumbwa kwenye nuru kinyume na hili kabila la malaika ambalo Ibilisi alikuwa miongoni mwao. Kisha akasema wa khuliqat aljinnu alladhina dhukiru fil qur'ani min marijin min nar, pako majini yengine yakaumbwa kwenye ulimi wa moto, pako majini yameumbwa kwenye moto wenyewe, Ibilisi na wengine ambao walikuwa wanaitwa jani. Lakini pako wale majini yametajwa kwenye Qur'ani yenyewe yaliumbwa kwenye ulimi wa moto. Anataka kutofautisha majini yenye yako duniani na Ibilisi. Fa awwalu man sakana al-ardha al-jinn, wa kwanza walianza kuishi duniani majini. Wale majini ambao wametajwa kwenye Qur'ani waliumbwa kwenye ulimi wa moto, hapana majini Ibilisi. Faafsadu fiha wasafaku dima, wakafanya uharibifu wakamwaga damu. Waqatala ba'dhum ba'd, wakauana wao kwa wao. Qala fab'atha Allahu ilayhim iblisa fi jundin min almalaika wa hum alhayyu alladhi yuqalu lahum aljin faqatalahum iblis wa man ma'ah. Allah tabaraka wa taala akawatuma malaika na Ibilisi katika kile kijiji na ile kabila la malaika ambao waliumbwa kwenye moto wenyewe ule asili, na Ibilisi alikuwa miongoni mwao, ndo akaja duniani kuwaumba wale malaika ambao wale majini ambao waliumbwa kwenye ulimi wa moto, hata alhaqahum bijazairi albuhur wa atrafi aljibal, wakachinja na kuwaua wale majini wa duniani wakakimbia kwenye mabahari na wengine kwenye majabali. Falamma faala iblisu dhalika ightarra fi nafsihi, Ibilisi alipoona alifanya kazi kama hiyo kubwa, ndo akajivuna. Faqala qad sana'tu shay'an lam yasna'uhu ahad, mimi nimefanya kazi kwa Allah hakuna mtu shakaifanya. Fattala Allahu ala dhalika min qalbihi walam yattali alayhi almalaika au walam yutli alayhi almalaika alladhina kanu ma'ahu, Allah akajua yenye yako kwenye roho ya Ibilisi ya kujigamba, na Allah hapendi mtu kujigamba. Hata ukiwa mtu mcha Mungu, shehe, usijigambe ukajipiga kwenye kifua, mimi ndo mimi. Kuwa mtawadhi. Ikiwa Allah anamwambia mtume wake wakhfidh janahaka lilmu'minin, pamoja na kweli mtume jishushe. Vipi wewe mtu wa kawaida? Vipi wewe mtu wa kawaida? Kwa hiyo Ibilisi alipojigamba hivyo Allah akajua, lakini malaika wengine hawakujua. Ndipo Allah akamwambia malaika, mimi nataka kuweka duniani khalifa. Ndio malaika wakamjibu Allah, utaweka wenye kufanya ufisadi na kumwaga damu kama jinsi majini walivyofanya ufisadi? Ndio Allah kama mimi najua nayofanya. Yaqul inni qad ittala'tu min qalbi iblis ala ma lam tattali'u alayhi min kibrihi wa ightirarihi. Kana kama Allah anambia mimi najua yenye yako kwenye nafsi ya Ibilisi kibri, ndio maana naamrisha hivi. Thumma amara biturbati Adam farufiat, ndipo Allah akamuumba Adam kwa sababu anajua Ibilisi habari zake. Hiyo ni kisa Imam Ibn Kathir amenukuu kwa Tabari, kirefu kiko na faida zake na maajabu yake, akakidhoofisha Ibn Kathir akasema sio kweli, huenda kesho tutakileta ikihitajika, lakini leo tuko kwa Qurtubi anasema. Kwa hiyo hii ni kauli ya kama Ibilisi ni malaika. Kisha akanukuu pia hii hadithi tumetoka kuisema kipande fulani, akasema ina Iblis, anasema Ibn Abbas anasema kama jinsi alivyonukuu Ath-Tha'labi kwa tafsiri yake. Ath-Tha'labi kuna tafsiri yake iko na vitu vingi ambavyo sio vya kweli, na ndio watu wanakuwa wanategemea sana kwamba Ibilisi alikuwa ni katika kabila fulani la malaika waliumbwa kwenye moto wa asili, malaika wakaumbwa kwenye nuru. Wakana smuhu bisirianiya Azazil, kwenye lugha ya Wayahudi Siriania alikuwa anaitwa Azazil. Wa bil arabia al-Harith, na kwenye Kiarabu anaitwa Harith Ibilisi huko zamani. Wakana min khuzani aljanna wa kana raisa malaikati samai dunya wa kana lahu sultanaha wa sultan al-ard, alikuwa katika walinzi wa peponi na alikuwa ni kiongozi wa malaika wa mbingu ya duniani, na alikuwa anatawala na anatawala ardhi. Wa kana min ashaddi almalaikati jitihadan wa aktharahum ilma, alikuwa ni katika watu ambao wanaabudu sana katika malaika na wanaelimu sana kuliko malaika. Wa kana yasusu ma baina samai wal ardh, alikuwa yeye ndo kiongozi anapeleka kwa siasa baina ya mbingu na ardhi. Faraa linafsihi bidhalika sharafan wa adhama, akajiona kama yeye ni yeye. Falidhalika alladhi da'ahu ila al-kufri fa'asa Allah famasahu shaytanan rajima, na hilo ndio limsababishaga Ibilisi afanye maasi kwa kujiona yeye ni Yesu. Unajua, ukimwona kama ukijua kama mtu anakupenda, kuna wakati unamfanyia vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu unajivunia ile mapenzi yako kama hamwezi mkagombana. Na ndio maana hata mtoto anafanyia wazazi makosa kwa sababu anajua kama yeye ni karibu nao, hata mfanya lolote. Kuna neno limoja la mawaidha makubwa hapa Imamu Qurtubi alisema, lisikize. Fa idha kanat khati'atu rajul fi kibr fala tarjuhu wa in kanat khati'atuhu fi ma'siyah farjuhu. Mtu akifanyaga kosa kwa kiburi usimtegemee kupona na kuongoka, na mtu akifanyaga kosa kwa matamanio, huyu anaweza kaongoka, anaweza kaongoka. Na kuna mshairi mmoja anasema eti idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha anta akramta allaima tamarrada, wewe ukimkirimu mkarimu, ukimkirimu mkarimu, idha anta akramta alkarima malaktahu, ukimkirimu mkarimu utammiliki, lakini pia ukimkirimu mtu asiyofaa ataona kama wewe hufai. Kwa hiyo kosa la kiburi ni kosa libaya. Mtu akikukatalia, mtu akijitenga, mtu akikuchukia kwa kiburi, huyo mtu usitegemee kama mtakuwa na salama. Kwa hiyo kosa la kiburi ni baya. Wa kanat khati'atu Adam alayhi salam ma'siya wa khati'atu iblisi kibri, na kosa la Adam lilikuwa ni matamanio tu, maasi, lakini kosa la Ibilisi ilikuwa ni kiburi. Wal malaikatu qad tusamma jinnan listitariha, na malaika wameitwa, kuna wakati malaika wanaweza kaitwa jini kwa sababu wamestirika. Waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, hiyo ni katika Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni faida, na Allah tabaraka wa taala ametuonyesha ubaya wa kibri katika hii aya, mpaka Qurtubi akanukuu baadhi ya hadithi za kuonesha ubaya wa dhambi ya Ibilisi na kiburi chake. Anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, maanahu imtanaa min fi'li ma umira bihi, amekataa kufanya tendo ambalo ameamrishwa. Katika hadithi ya Abu Huraira Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha qaraa ibnu adama sajada, idha qaraa ibnu adama sajada fasajada i'tazala ash-shaytanu yabki yaqulu ya wailaha. Unaposoma aya iko na sijida ukaanguka kifudifudi ukaweka uso wako chini wa sujudu, shaitani huwa anakimbiaga yuko analia, anasema ole wangu mimi. Sikilizeni faida ya kusujudu sijida ya tilawa. Tusi tunaizarau Sheikh, ni muhimu sana. Hata ukiwa unasoma Qur'ani nje ya swala ukafikia fasi ya kusujudu kama kwenye suratu Iqra au kwenye suratu Al-Inshiqaq, sio wajibu, ni sunna, lakini ukasujudu, Ibilisi anakuwa anakimbia, anasema ule wangu mimi, ya waili umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna. Mwanadamu ameamrishwa asujudu, akakubali kusujudu, anapata pepo. Kwa hiyo malipo ya mtu mwenye kusujudu ndani ya sala au kwenye sijda ya tilawa nje ya swala, pepo. Sijda ni ibada tukufu, una aribu uso wako, unauweka fasi ya miguu. Wa umirtu bisujudi faabaitu faliya nar. Ibilisi anasema na mimi nikaamrishwa ni sujudu nikakataa, moto ndio unastahili. Akhrajahu Muslim, hadithi sahihi kwa Muslim. Kwa hiyo hiyo yote ni dalili ya kuonesha Waislamu sijda ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kisha Qurtubi akatuwekea faida nyeti za kuonesha ubaya wa kibri. Akasema wastakbara, Ibilisi amefanya kibri. Alistikbar alistidham, kiburi maana yake ni wewe kujiona kwa juu. Fakaannahu kariha sujuda fi haqqihi wasta'dhamahu fi haqqi Adam, kana kwamba Ibilisi aliona hawezi kumsujudia Adam. Fakana tarku sujud li Adama tasfihan li amri llah wa hikmati. Kwa hiyo Ibilisi kuacha kumsujudia Adam anadharau amri ya Allah tabaraka taala na hikma yake. Na ndio maana Mtume SAW akatuambia na sisi wote ambao tutataka kwenda kwenye mrengo wa Ibilisi, akasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habba min khardali min kibr, hatoingia yeyote peponi akiwa katika roho yake pako chembe cha kiburi. Wa fi riwaya, akasema kwenye riwaya mtu mmoja akamwambia Mtume, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana, mtu anapenda awe smart, avae vizuri, ni kiburi. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal alkibru bataru alhaq wa ghamtu nnas.
Kuvaa vizuri ni uzuri, Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Kiburi ni kukataa haki na kuwadharau watu. Akhrajahu Muslim. Kuwadharau watu wanakaa wewe ni wewe, hiyo ni kiburi. Mtu anakwambia haki unaiona ni haki kwa sababu ni huyu, mimi sikubali, hiyo ni kiburi. Na watu wengi subhanallah, katika hii sampuli tunakataa haki kwa chuki, tunakataa haki kwa jazba, tunakataa haki kwa beef. Kiburi, kiburi. Kwa hiyo Ibilisi kakataa amri ya Allah tabaraka wa taala, kaacha kumsujudia Adam kwa madai ya upuuzi, miongoni mwayo ana khairun minna, mimi wa khairi kuliko yeye Adam. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi nimeumbwa kwenye moto, yeye aliumbwa kwenye matope. Aasjudu liman khalaqta tina, anasubutu kumwambia Allah tabaraka wa taala, hivi kweli mimi naweza kumsujudia yule ambaye umemuumba ni matope? Lam akul liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, anasema mimi siwezi kumsujudia mwanadamu umemuumba kwenye matope yenye kunuka. Fakafarahu Allahu bidhalik, Allah kamkufurisha. Fakullu man safaha shay'an min awamiri llahi ta'ala au amra rasulihi sallallahu alaihi wasallam kana hukmuhu hukmahu, kila mtu ambaye atakayesubutu kupuuzia na kuona kama jambo la Allah ameamrisha au mtume wake aliamrisha ni upuuzi, basi ajue hukumu yake ni hukumu ya Ibilisi. Watu wa Islam tunaheshimu sana hukumu za Allah tabaraka wa taala. Malik anasema balaghani anna awwala ma'siya kanat alhasad walkibr, hasada iblisu adama wa shaha adamu fi aklihi min ash-shajara. Imenifikia kwamba dhambi ya kwanza aliasiwa Allah ni husda na kiburi. Ibilisi alimhusudu Adam na Adam akajikutana amependa maasi. Na Qatada akasema hasada iblisu Adama ala ma atahu Allahu min alkarama, Ibilisi alimhusudu Adam kwa yale ambayo Allah alimkirimu. Na ndio wanadamu wengi tuko hivi, tujitahidi sana kuzizuia nafsi zetu na kumhusudu mtu anapokuwa na neema ambayo wewe huna. Hili ni jambo limezagaa sana kwenye ulimwengu. Unamwekea tu mtu beef kwa sababu kuna kitu alipewa, wewe ulikuwa unakitaka hukupewa. Mwachie, acha kumgaili Allah tabaraka taala, acha kumkosoa Allah tabaraka taala kwenye kazi zake. Kuna neno limoja lizuri sana, subhanallah. Ibilisi anasema ana narijun wa hadha tini, mimi ni moto na huyu ni matope, hatuwezi kulingana. Kisha akapanga Qurtubi mazambi gisi Allah alivyoasiwa, dhambi ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu. Dhambi ya kwanza ni nini? Na dhambi ya pili ni nini? Na dhambi ya tatu ni nini? Ili tuzijue hizo dhambi tujikinge. Wa kana bad'u dhunubi al-kibr, dhambi ya kwanza Allah kuasiwa ni kiburi. Thumma al-hirsu hatta akala Adam min ash-shajara, kisha dhambi ya pili kupenda dunia ndio ilimfanya Adam kula tunda. Thumma alhasadu, kisha dhambi ya tatu chuki na hasad. Idha hasada ibn Adam akhahu, idha hasada ibn Adam akhahu, maana hata ibn Adam alimuhusudu kaka yake. Na tumalizie na hii faida ya mwisho. Imam al-Bukhari anapokea hadithi kwa Mtume anasema wa innamal a'malu bil khawatim. Watu wa Islam, mwisho ni muhimu sana. Tumuombe sana Allah tabaraka taala atupe mwisho mwema. Qila inna iblisa abada Allah taala 80,000 sana, inasemwa Ibilisi alimwabudu Allah tabaraka taala miaka 80,000. Wa utiya riyasa wal khizana fil janna ala al-istidraj, akapewa uongozi na akapewa ulinzi wa pepo. Allah alimpa kamba ndefu kwa sababu alikuwa anajua habari zake. Kama utiya almunafiquna shahadatu an la ilaha illa Allah ala atrafi alsinatihim, kama jinsi wanafiki walipewa na wenye shahada kwenye ncha ya ulimi wao.
Wa kama utiya Bal'am alisma al'azam ala tarafi lisani, ule Bal'am aliyekuwa wakati wa Musa alipewaga jina likubwa, akiomba tu dua linakubalika. Fakana fi riyasatihi walkibri fi nafsihi mutamakkin, basi ikawa jambo kama hilo lizuri ambao walipewa katika maisha yao yote au mengi marefu yakawafanya mwisho kwa mbaya. Qala Ibn Abbas kana yara li nafsihi annahu lahu fadila ala malaika bima indahu, Ibilisi ilifikiaga hatua kuona kama malaika wengine wote kwake ni wadogo kutokamana na fadhila ambayo Allah amempa. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa Uislamu, tusijioni kwa fadhila ambayo Allah anatupa. Allah anaweza kukupa mali ukawa na kiburi, anaweza kukupa uzuri ukawa na kiburi kwa sababu wenzako, Allah anaweza kukupa elimu kwa sababu wenzako, Allah anaweza akakupa ufasaha kwa sababu wenzako. Hilo linaweza ukiwa na tabia kudharau, mara nyingi Allah anakunyimaga mwisho mzuri. Kwa hiyo tujitahidi sana kujishusha, wallahi kujishusha kuna mpaga mtu mwisho mzuri. Hata ikibidi kufa watu wanaona mwisho wako ni mbaya. Yule mtu ambaye analala na maasi lakini anajutia maasi yake, lakini yule mtu mwingine analala na ibada lakini anajiona kama yeye ni yeye, anaingia motoni huyu, acha yule mtu wa maasi anaingia motoni. Hayo yote yamethibitishwa kwenye dalili. Kwa hiyo kitu ambacho kimemsababisha Ibilisi mpaka leo, Ibilisi alinyimwa tauba. Ibilisi ni mtu wa motoni. Laanahu Allah, kwenye Qur'ani Allah anasema nimemlaani Ibilisi, ni kwa sababu ya dhambi ya kuwadharau wenzake na kibri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala tukinge na hizi dhambi mbili. Ni dhambi mbaya sana, zinakunyima taufiki ya Allah kwenye maisha. Mpaka Allah anasema kwenye aya zingine, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, Iblis, kwa nini umekataa kumsujudia niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Astakbarta am kunta min al-ali, unafanya kiburi au unajiona uko juu? Aistakbarta wala kibra laka. Kisha Allah akamwambia wa kana min al-kafirin wa kana aslu khilqatihi min nari al-izza walidhalika halafa bil-izza. Eti Ibilisi asili maumbile yake ilikuwa ni kwenye moto mkali. Ibilisi aliumbwa kwenye moto mkali. Unaona? Yaani mtu tuko na asili zetu. Kama ile hadithi nyingine, mtu ambaye alichukuliwa kwenye udongo mgumu anakuwa na yani mgumu kakamavu, aishiki kuungua aishiki. Na mtu na Ibilisi aliumbwa kwenye moto mkali, ule moto wa chini, ndio maana alikuwa na ukali. Na ndio maana alimwapia Allah wakati Allah alimlani akamwambia, fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, kwa ukali wako Allah, kwa ugumu kwa nguvu zako nitawapoteza watu wote. Fal'izzatu awrathathu al-kibr hatta ra'a al-fadla lahu ala Adam alayhi salam. Kwa hiyo ule ukali ndio umemrithisha Ibilisi kiburi, akajiona yeye ni wa maajabu. Ndio Allah akamalizia akasema wakana min al-kafirin, Ibilisi alikuwa ni kafiri. Maanake kuanzia kwenye azal, kwenye makadara ya Allah, kwenye lauhi mahfudh, Allah alikuwa anajua kama Ibilisi tu ni kafiri, japo kwa hizo ibada zake hiyo miaka yote, lakini huyu ni kafiri, amekuwa anajua kwenye lauhi mahfudh. Na hiyo kwa Uislamu ni dalili ya kutuonyesha kwamba Allah tabaraka taala anajua kila kitu, na ndio hata Qurtubi akasema waqala jumhur mutaawilin almaana ay kana fi ilmi Allah taala annahu sayakfur, pamoja na kuwa Allah tabaraka taala alimwamrisha Ibilisi asujudu, lakini alikuwa anajua tu atakufuru. Tumalizie darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo, tutaendelea tena inshallah kesho habari za Ibilisi na baba yetu Adam. Maana tukijua jinsi unavyojua tarehe, kijua tarehe itakusaidia kupiga tambo vizuri. Kijua magomvi ya Ibilisi na baba yetu, na wewe utajua jinsi utakavyoishi katika hii dunia. Ukitaka kufanya maasi, unajua bwana, huyu ni yule mgomvi wa mzee wetu. Allah akasema, enyi watu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaytani adui, mfanyeni adui. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Vipi hapo kuhusu Imam Qurtubi?
Naam.
Pakozo aya natetea sana na Mwenyezi Mungu tayari shakata hukumu. Je, mtu kikosea katika hizo aya vipi hukumu?
Imam Qurtubi rahmatullahi alayhi alikuwa na mili kwenye madhehebu ya Ashaira. Ashaira ni watu wanakariri akida kilojiki, kiakili, lakini wenyewe wana uafadhali kuliko wenye kuitwa Mu'tazila. Wameteleza teleza kwenye baadhi ya mambo Ashaira, lakini kuna mambo walipatia mazuri ya sunna, na pako ulama ajilla wako katika mlengo wao, lakini wanapewa udhuru kwa sababu wengi miongoni mwao au baadhi yao walisoma hivyo kwa walimu zao wakawa hawajui. Tuliwahi kuzungumza tarjuma ya Imam Qurtubi kwenye hizi darasa zetu za Aqida al-Wasitiyya, tumemzungumza kwa uzuri sana na masaili ambayo alianguka. Na Sheikh Abdurrahman, Sheikh Muhammad bin Abdurrahman al-Maghrawi amemzungumzia vizuri sana kitabu chake cha alikiita Al-Mufassiruna baina at-ta'wil wa jina kama hilo. Alizungumza Qurtubi vizuri sana na kuonyesha kwamba kuna wakati alikuwa ananukuu kauli ya watu walioshika, anasema kama ni kauli ya watu wa sunna. Kwa hiyo inaonekana kwamba alitaka kupatia sunna lakini akakosea kwa sababu alikuwa hajui. Kwa hiyo anapewa udhuru. Makosa kama haya anapewa udhuru. Hatuwezi kumbidiisha, na ndio maana napenda kuambia sana watu wenzangu, tusi tunakimbilia kubidiisha watu wanapokosea kwenye akida. Pako adhari nyingi, na ndio siri ya ulama wetu wakubwa. Ni mara kidogo sana kusikia wanasema huyu fulani mtu wa bid'a Muhammad, mara kidogo, kwa sababu wanaogopa labda panaweza pakawa pako mane, pako kikwazo kinasababisha si mtu wa bid'a mbele ya Allah, kisha ukaja kuulizwa. Kisha wanatambua kwamba kumsema mtu vibaya haitakufaidisha kitu chochote mbele ya Mungu. Kumsema mtu vibaya, kusema kama ule fulani kafiri, haitakusaidia lolote mbele ya Mungu. Kumsema mtu kama ni mtu wa bid'a haitakusaidia kitu chochote mbele ya Mungu. Kwa hiyo muache. Kama ni mtu wa bid'a muache, la siyama akiwa ni mtu wa sunna, lakini ameteleza kwenye baadhi ya mambo, muache. Kwa hiyo Imam Qurtubi kuna masaili mengi sana, mengi mengi ya kiakida kwenye kitabu chake, ameenda kinyume na akida ya watu wa sunna, tena kwenye akida, lakini inawezekana tumbidiishe. Kuna baadhi ya watu wanasema hatuwabidiisha kwa sababu ni watu wa zamani, hawa leo tunawabidiisha. Kwa nini? Takiluna bimikialaini, kwa nini mnapima kwa vibaba viwili na kitu ni kitu kimoja? Katika fasi ambapo ameteleza sana Imam Qurtubi rahmatullahi alayhi wa ghafara Allahu lahu ni kwenye masala ya Allah yupo juu ya arshi. Akanukulu kwenye kitabu chake kwamba sio hichi kitabu chake kingine, akasema na kauli ya maswahaba ni kwamba Allah yuko juu ya arshi, lakini siiridhii. Maanake ameipata kauli ya maswahaba, sio tena ile udhuru ya kusema kama hajui. Ameinukuu kauli ya maswahaba kisha akasema siiridhii, siifati, kwani wanasema mashehe wetu wako kinyume nayo. Kwa hiyo hoja mpaka kumbidisha mtu sio mpaka awe hajui. Mtu anaweza kuwa amejua, lakini tena pako sababu zingine, pako shubuhati, aliwazania sana kheri walimu zake. Kwa hiyo ni katika makosa mnayaona Imam Qurtubi anasema tutakuwa tunayakosoa taratibu, lakini pia tunampa udhuru katika makosa yake inshallah. Na kitabu chake haijuzu kusema tia hakifai kukisoma. Tunakisoma lakini tunaweka taaliki na tunakosoa yale makosa ambayo amefanya.
Na alikuwa anatokea wapi? Na kutokea.
Qurtubi ni mtu wa Andalus, Hispania. Hata sikia anaitwa Qurtubi. Qurtuba iko Hispania. Katika watu wazungu kile kipindi walikuwa mambo ya lojiki yameshamiri kule. Wakina Ibn Hazm wote kule walikuwa ni watu wa lojiki. Na watu wengi walikuwa pale Qurtuba walikuwa ni watu wa lojiki. Allahumma tu Ibn Abdul Barr alikuwa kule, lakini Allah kamnusuru akawa katika watu wa sunna fil jumla. Naam.
Wajua na makosa yake mengi sana na kama ko wazi wazi sana ajifiche.
Wako na udhu kwa sababu kile kipindi chao walikuwa washehe wao wengi ni maashara. Sasa unajua mtu umekulia kwa shehe, mara nyingi jinsi anavyokupeleka ndio jinsi anavyoamini, Lazima ukimwamini yule shehe unaona kama hawezi kukosea yeye.
Mm.
Ndio kilichowaponza kina Qurtubi na wengine wa mustaafu.
Barakallah. Naomba.
Naam. Kwenye Zoom karibuni maswali yenu. Naam. Nadhani hakuna swali kwenye Zoom na mko kimya. Acha tuangue nami. Ana. Naam, go.
Naam.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam. Tukaona kuulizia nyumbani siku nyingi wasema ah, mganga amesinzia na mbele namuonaga yuko kimya.
Nasinziaga kila siku.
Pole ndio alikuwa usemi.
Nasinziaga kina kuwa kabisa nasinziaga.
Hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri kabisa.
Naam.
Bora usinzie kwa nzuri, Allah akupe thawabu.
Allahumma amina. Nyinyi pia shehe, Allah azidi kuwahifadhi.
Amen. Mpaka ile hadithi watu wawili wanapata thawabu, mtu mmoja alikuja kwenye darsa na mwingine akamshindikiza tu ahania darsa naye akapata thawabu. Na wewe ndio hivyo, unataka kusikia darsa lakini usingizi ukuzidia, unapata thawabu bila shaka ni bora kuliko yule mwingine ambaye wala hakusikia.
Naam. Naam shehe, swali langu ni hapo penye umefafanua kuhusu sijida ya malaika na baba yetu Adamu.
Naam.
Naam, gisi mimi nimeelewa shehe, ni kama siku kinaika na hiyo sijida ya unasema sisi hatuko bora kuliko wa malaika, mara malaika ni bora kuliko sisi. Hapo sikufaidi, maana sikuelewa. Na swali langu lingine she, hizi ili kumi la katikati tunahitaji kufanya, tunalitaje na tunahitaji kufanya kitu gani? Barakallahu fikum.
Wayaki ama malaika na wanadamu ni masala yako na khilafu kwa wana wa elimu, ndio tulikuwa tunaonyesha Qurtubi penye na mili, ingawa hakuwa mwazi sana, lakini wanatofautiana ulama nani bora, lakini kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa wengi wanasema kwamba mwanadamu akiwa mwema akaacha kuruhusu nafsi yake na maasi inakuwa ni bora kuliko malaika.
Naam. Naam.
Hiyo ndio kauli sahihi, lakini kwa sababu ni ile tunaleta na hizi kauli zingine tunazitengenezea hoja, ndio maana uko au kuelewa.
Naam.
Ama ili kumi la katikati ni kumi bora ambalo linashinda ubora kumi la mwanzo, na kadiri jinsi Ramadhani inaenda inaisha ndio jinsi ubora ndio unazidi. Kwa hiyo inafaa tuzidishe juhudi.
Naam.
Ipo hadithi qara'tuhu qadima, nilisoma zamani, Mtume alikuwa anafanya itikafu mwezi kwenye Ramadhani, mwezi wa Ramadhani siku 10 za mwisho, lakini siku yake ya mwisho ya kufa alifanya siku 20, akaanzia ile 10 la katikati na 10 la mwisho. Kwa hiyo ile 10 ni 10 bora sana, inabidi watu wazidishe juhudi, lakini ikifika la mwisho juhudi zidi zaidi. Naam. Sawa, tumemaliza. Kuna swali la Ummu Rayyan nadhani kuhusu Jibril au kuhusu Firaun alipotaka kusilimu, Jibril alimweka udongo kwenye kinywa, hakusilimu, kisha Allah hakufurahisha kitendo hicho. Hiyo swali insha Allah Ummu Rayyan nisamehe, nilipata kuliandaa tena leo, lakini hali ikanitokea katika. Basi insha Allah biidhnillah sintalisahau kwa kesho insha Allah. Sawa, basi tumalize, nadhani hakuna swali lingine. Subhanaka Allahumma bihamdik Rashid, unataka kusema? Fungua mikro. Sawa, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa